Karibu sana mtu wa Mungu popote pale ulipo, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Namibia, Marekani pamoja na nchi zingine zote mliopo. Tunawakaribisha sana katika kipindi hiki cha Shuhuda, kipindi kizuri ambacho karibia kila siku tunakutana hapa. Kwa hiyo leo ni nafasi nyingine tena tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye kabla ya sasa kumtumikia Mungu, zamani aliwahi kumtumikia shetani kwa kupitia uganga na vitu vingine huko kabla ya kuokoka. Kwa hiyo leo tuko naye akiwa ni mtumishi wa Yesu, anamtumikia Yesu. La sasa tuko naye kwa sababu tutasikia mambo mengi, historia yote na kila kitu kinachomhusu yeye. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Za uzima?
Ni nzuri mtumishi wa Mungu. Habari za kwako?
Kwema kabisa. Mimi nashukuru Mungu niko salama.
Habari za majukumu?
Safi kabisa. Nimefurahi kufika hapa pia.
Asante mtumishi wa Mungu.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa wilaya yetu ya Bunda, mtaa wa Majengo.
Sawa. Na kwa mara ya kwanza kuna watu ndo wanakuona muda huu hapa.
Ndio.
Sasa labda ujitambulishe kwa majina yako kamili.
Mimi kwa majina ninaitwa Elia Joseph Lyaburula.
Aha.
Ndio.
Sasa labda sasa tuingie kwenye tuweze, unajua kila kitu waga kina sababu.
Ndio.
Hata wewe kwa mfano kuingia kwenye yale mambo kulikuwa kuna sababu na chimbuko lake. Kwako upande wako mambo yalianzaje?
Jinsi alivyoanza, cha kwanza mimi nimetokea kwenye familia inayopenda sana mambo ya uganga na nimelelewa hivyo.
Ndio. Sawa.
Kuna mashangazi zangu nao pia ni waganga wa kienyeji.
Walikuwepo.
Walikuwepo mpaka sasa wapo, lakini pia bibi yangu alikuwa mganga pia.
Sawa.
Sasa kwa jinsi hiyo nilijikuta na mimi nimeipenda hiyo kazi,
Sawa.
kajikuta nimeipenda na mimi nifanye hiyo kazi. Lakini pia nilikuwa na hali ya kuoteshwa, mizimu ilikuwa inanitembelea, mfano babu yake na baba.
Sawa.
Mara nyingi alikuwa akinitokea kwenye ndoto akizungumza nami, akija anasema nifanye hiyo kazi, maana yake nishike kazi ya uganga.
Kwenye ndoto. Alikuwa akija anasemaje? Tueleze kwa mtiririko, labda ndoto ya kwanza ilikuwaje? Kila kitu kilivyokuwa kinakaa hichi kinakaa hapa kina kweli kwa ule mpangilio. Hata kwenye zile ndoto ulianza ndoto gani?
Ndio
Kikaja nini, kikaja nini, kikaja nini?
ndoto ya kwanza nilimwona babu anakuja.
Sawa.
Alivyokuja akanikabidhi fimbo. Kuna fimbo kule kwetu inaitwa fimbo ya, kuna mti fulani unaitwa nshenu.
Sawa.
Sasa ile fimbo huwa ni ya ukoo, tunakuwaga nayo, ina maana hata akifa huyu analisi tena mtu mwingine ile fimbo.
Sawa. Na inakuwa ina nini hiyo fimbo?
Na ile fimbo huwa inaashiria hiyo mizimu, maana yake ni ya mizimu.
Sawa sawa.
Ile ni ya mizimu. Kuna ile fimbo, lakini pia kuna mkuki unaitwa mkuki wa Masai, maana yake uliwahi kuua Masai ule mkuki.
Sawa. Sawa.
Kuna wale mababu wa zamani, kuna mmoja wapo aliwahi kuua Masai. Sasa ule mkuki wakawa wameutunza.
Sawa.
Sasa ule mkuki ina maana unakuwa sasa kila mtu anapokuwa na jambo fulani anataka labda kuna changamoto fulani ya kimaisha, anaweza akauhitaji kwenda kumalizia mitambiko ule mkuki.
Sawa.
Sasa mara ya kwanza nikawa nimepewa ile fimbo, ile babu amekuja. Sasa mimi kwenye ndoto mimi sikujua kwa sababu sikuwahi kumfahamu.
Kwenye ndoto. Sawa. Sawa.
Nikauliza kuna mtu nimemuona, nikamuuliza baba kwamba kuna mtu nimemuona kwenye ndoto lakini simfahamu, ananikabidhi fimbo.
Ndio.
Akaniuliza baba kwamba huyo mtu anafananaje? Nikaeleza jinsi anavyofanana. Baadaye akasema huyo ni babu. Hivyo hivyo nimeenda hivyo, ikawa inatokea muda mwingine ninaota dawa fulani kwamba ukichuma mti fulani unatibu kitu fulani.
Sawa. Ndio.
Sasa mara ya kwanza kuota hiyo ndoto nilionyeshwa kuna ugonjwa mmoja unaitwa bawasiri.
Sawa.
Nikawa nimefunuliwa hizo dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa unaitwa bawasiri, lakini kwa Kisukuma wanasema umang'ondi.
Okay, sawa.
Sasa nilivyofunuliwa nikaenda kweli nikatengeneza kama nilivyoambiwa, na nilivyotengeneza nikampa mgonjwa mmoja, akawa ametumia zile dawa kweli akawa amepona.
Huyo mgonjwa tayari watu walikuwa wanakujua ni mganga au ilikuwaje?
Hapana, walikuwa wajanijua. Wakati nayapata hayo mafunuo, ina maana kulikuwa na mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na hilo tatizo, na hilo tatizo lilikuwa ni la miaka limemsumbua.
Sawa. Sawa.
Sasa baada ya kuwa nimefunuliwa, ilibidi nimfuate.
Sawa.
Nikamwambia kuna nikupe dawa, nikawa nimempa dawa.
Sawa.
Baada ya kuwa amekubali, nikawa nimempa dawa akaitumia, kweli akawa hilo tatizo limeisha. Nimeendelea hivyo. Mimi wakati huo nilikuwa nasoma.
Sawa.
Nilikuwa nasoma nikiwa pale kijijini nyumbani kwetu Bariadi.
Ndio. Sawa.
Nikiwa huko ninasoma, ikatokea wazazi wakataka kuhama, kubadilisha mazingira, kijiji kingine kwenda kijiji kingine.
Lakini ni huko huko Bariadi. Sawa.
Kwenye uhamaji ikawa mimi wakanani, kwa sababu nilikuwa nasoma, ikabidi ni wanichukulie uhamisho niende sehemu nyingine, kijiji kingine.
Sawa.
Nimefika kule, nimeendelea kusoma nikiwa darasa la pili.
Sawa.
Nimeendelea kusoma, nilivyoingia darasa la tatu nikawa mama akaanza kuugua, baadaye mama akawa amefariki. Baada ya mama kufariki, mimi nikawa nimebaki kwa ndugu.
Ndio.
Nikawa nimebaki kwa ndugu wa ukoo.
Sawa.
Nimekaa pale kwa ndugu wa ukoo nikiwa darasa la tatu. Ilikuwa mwezi wa nne.
Sawa.
Mwezi wa nne kulikuwa na majaribio ya wanafunzi hapo darasa la nne.
Sawa.
Yalikuwa ni majaribio ya shule mbili, A na B. Nikaomba nafasi na mimi niende nifanye.
Sawa.
Mwalimu akaniuliza, utaweza? We uko la tatu? Nikasema nitaweza. Mimi nipe nafasi niende nifanye majaribio.
Sawa.
Kweli mwalimu akawa amenipa nafasi. Tulikuwa wanafunzi kama 260.
Ndio.
Nikawa nimepata nafasi ya kufanya hilo jaribio. Bahati nzuri nikafanikiwa kufanya vizuri kwa kweli, kwa sababu nikawa mtu wa pili.
Mtu wa pili. Mitihani ya darasa la 4.
La nne, la tatu ndio.
Wewe uko la tatu. Sawa.
Nikawa mtu wa pili. Sasa siku hiyo ambayo ni ya kusoma matokeo kama ilivyokuwa zamani, ingawa sasa hivi naona kama kuna mabadiliko. Zamani sehemu kubwa wazazi walikuwa wanakusanyika siku hiyo, alafu mnaanza kuitwa fulani fulani fulani.
Kashika namba fulani, namba fulani. Mnakaa chini ya mti.
Sasa na wakati huo mimi pia niko peku, hata sina kiatu, hakuna mtu wa kuninunulia kiatu kulingana na mazingira ya nyumbani yalivyokuwa.
Sawa.
Sasa wakati huo mimi kwenye lile jaribio tulikuwa tumeungana na kijana mmoja. Yule kijana ni mjukuu wa bibi fulani aliyekuwa mganga wa kienyeji na mchawi kweli.
Ndio. Kijijini hapo.
Sasa huyu kijana akawa yeye amechukua namba ya 60.
Yes, 60.
Akawa akachukua namba ya 60. Sasa huyu bibi alikuwepo pale kwenye hayo matokeo wakati tunasomewa.
Ah, sawa.
Huyu bibi akauliza, huyu kijana ametokea wapi?
Wewe huyo.
Ambaye amekuwa wa pili, mjukuu wangu amekuwa wa 60. Na mjukuu wangu hapa kabla hajahamia huyu kijana alikuwa anachukua namba 1 hapa. Sasa ikawa shida, yule bibi akakuna tu hivyo akasema basi. Nilichokishangaa nikiwa nimelala usiku,
Ndio.
nikaota wanawake wengi kweli wananifukuza, yani najaribu kupambana nao, wanataka kunikamata. Kwa namna hiyo kesho yake nikajikuta tayari yani nahisi naumwa, mwili mzima unauma.
Ah, sawa.
Lakini pia Kwenye mwili mzima nikaona kuna hapa kwenye bega ni kama vile mtu ameng'atwa na chungu chungu. Yaani nikawa nasikia kama kuwashwa fulani hivi. Sasa baadaye likawa jipu pale.
Kwa hiyo maumivu yako ni
Kwenye hiyo maumivu likawa jipu.
Sawa.
Halafu usiku wake tena nilivyoenda kulala nikasikia hapa kwenye nyonga kama kuna kitu kimenipiga. Halafu baada ya hapo nikaanza kusikia maumivu.
Sawa.
Nimeendelea hivyo, sikufaulu tena labda kufuatilia mambo ya shule. Sasa ikabaki ni swala la ugonjwa.
Kuuguza.
Kwenye swala la ugonjwa hapo wakajitokeza watu ambao wanaweza wakanitibu, wakawa wanakuja, lakini haikuwezekana.
Sawa.
Baadaye ndugu zangu wakawa wametaarifiwa, kwa sababu baada ya mama kuwa amefariki nilikuwa kwa ndugu kama nilivyoeleza.
Sawa.
Ndugu zangu wakaja wakanichukua wakanipeleka kwa mganga mmoja
Eneo lingine.
eneo lingine, wakanipeleka kwa yule mganga.
Sawa.
Nimekaa kwa yule mganga akishughulika kusuluhisha tatizo langu la ugonjwa.
Sawa.
Kweli ikafika wakati nikawa nimepona. Baada ya kuwa nimepona, nikiwa pale kwa mganga sasa, mganga akaniambia kwamba sasa hivi hautakiwi kutembea, yani kuvuka kwenye mipaka ya mji huu mpaka miezi 4, ni sharti.
Ya huyo mganga.
Wao hutakiwi kuvuka yani kwenye fence nje ya eneo lake, labda uende center, uende sijui wapi, hapana, miezi 4.
Usitoke nje ya kwake, yani eneo lake.
Na nilikaa kweli kwa kutii kwa maelezo ya mganga.
Ndio.
Nimeendelea hapo. Baada ya kuwa imekamilika hiyo miezi 4,
Ndio.
ikabaki shida moja. Mganga anataka apate chake sasa, apate pesa.
Pesa.
Mganga anataka apate pesa, lakini nikiangalia mazingira ya nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza akatoa kile kiasi ambacho mganga alikuwa anadai. Alikuwa anadai hela ndogo tu, ni shilingi 60,000.
Sawa.
Hapo ilikuwa ni mwaka 2005.
Sawa.
60,000 tu alikuwa anadai.
Sawa.
Mimi shule nimesoma nikiwa mtu mzima, nimesoma mkubwa, najielewa.
Sawa.
Sasa baada ya hapo mganga akaniambia sasa utakaa hapa hapa. Kwa hiyo nikaendelea pale sasa, kwa sababu na mimi nilipenda pia kazi ya uganga, nilipenda kazi ya madawa, nikaendelea kuwa pale kwa huyo mganga.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa mtu wa kuagizwa, nenda uchume dawa, unaenda unachuma dawa.
Ndio.
Kuna mtu anahitaji kuchanjwa, na mchanja.
Ndio.
Kuna mtu ana labda kwenda kuzindika, ninaenda kuzindika. Mara ya kwanza nikaenda kuzindika mji mmoja.
Sawa.
Ule mji kuna mama mmoja ambaye alikuwa ametufata. Baadaye mganga ndiye akaniambia nenda tu wewe, kwa sababu tayari unajua kila kitu. Nikawa nimeenda kwenye ule mji. Yule mama alikuwa anasumbuliwa na mkamwana wake.
Sawa.
Nimeenda pale, hana habari huyu yule mkamwana kwamba kuna nini kinaendelea, ila mimi nikafika pale tu kama mgeni wa kawaida.
Ndio.
Tengeneza chakula tukala, tukamaliza, tukatawanyika kama watu tunaenda kulala kama kawaida.
Ndio.
Inafika
Sawa.
usiku wa saa 6 nikawa nimeamka ili kuanza sasa kuzindika ule mji.
Sawa.
Na kuzindika ile dawa ilikuwa na uwezo wa kuzindika umevaa nguo. Kwa hiyo ikabidi nivue niwe uchi kabisa ili niingie kwenye hilo zoezi.
Nguo. Sawa. Sawa.
Nimeingia kwenye hilo zoezi, nimeanza tu kuweka, ni kulikuwa na nani kama mambo hivi tumechonga hivi, tunaweza tunapigilia.
Za kupigilia vichini.
Sasa nimepiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikahisi mwili umeishiwa nguvu kabisa.
Mwili wako.
Mwili wangu umeishiwa nguvu kabisa. Nilivyo nini hiki? Ila nilikuwa na kitu kulikuwa na kapembe hivi.
Kale aliniambia haka hata ukiona mambo yanaharibika, haka ndio kanakusaidia.
Mm. Sawa.
Maana yake kale unakasimamisha, kanaangalia, kanakuwa kama kamepinda hivi.
Mm.
Ina maana kanaangalia kwa kula anakoishi huyo muovu huyo.
Sawa sawa. Aha.
Kweli nikawa nimefanya hivyo.
Ndio.
Nilivyofanya hivyo nikahisi nguvu zimerudi.
Mhm.
Nikaendelea na zoezi, nikawa nimelimaliza zoezi kwa mara ya kwanza.
Sawa. Mhm.
Kwa nikaendelea sasa kujishughulisha sana, na mganga akawa amenipenda sana kunitumia mimi kwenye mambo kama hayo.
Ndio.
Wakati tukiwa pale pia hatukuhitaji kwamba tumekuja kuzindika msosi, uandae msosi unaoeleweka.
Eh. Mhm.
Hatuhitaji kula dagaa wala mlenda.
Ah, ni vitu vizuri.
Tunahitaji vitu vizuri, hiyo ya kufikia, kwa sababu dawa zetu ili zifanye kazi
Kuku. Sawa. Mm.
zinahitaji tu umwage damu.
Ah, sawa.
Tule kitu cha damu, sio kwamba tule, na sio sahihi kwamba ila ni mbinu ambazo tulizitengeneza na sisi ili kujinufaisha, ili tule vizuri.
Mm. Mle vizuri. Ah, kwa lakini haikuwa lazima.
Haikuwa lazima, ndio haikuwa lazima.
Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikawa sasa mtu akanipenda yule mganga, akanikawa ananiagiza mtu wa hao wengine wanaokuja, labda amekuja kunani kuchanjwa, na hao ni hivyo.
Mm. Mm.
Sasa tunapochanja kuna vidude fulani vinafanana kama vile kamkuki, lakini vidogo.
Mm. Sawa.
Sasa vile unapochanja wao vinakata sana vile.
Mm. Mm, sawa.
Sasa muda mwingine unatumia hako, alafu sasa unamwambia mtu, wewe ukisema shi tayari weka hela hapo, maana yake tayari utakuwa umeharibu dawa, lakini kwa hiyo unakomboa kwa dawa, kwa hela.
Mm. Elewesha vizuri.
Yaani maana yake kwamba tunapokuchanja
Mm.
sisi tunachanja, maana yake kanakata kabisa kale.
Sawa.
Kanavyokata kabisa, ina maana utasikia maumivu, utashituka.
Eh.
Sasa ukishituka hivi ni kosa.
Ah, sawa.
Ni kosa hilo, ina maana tayari ni kama dawa hazitafanya kazi. Kwa hiyo ili zifanye kazi, weka pesa pale.
Mbinu.
Weka pesa pale ili mambo yaende vizuri.
Mm. Lakini inakuwa ni mbinu ya ku sawa.
Ni mbinu ndio. Sio kweli kwamba haitafanya kazi.
Okay.
Ilikuwa ni mbinu.
Mhm.
Tumeendelea hivyo.
Mm.
Siku nyingine nikawa tena nimepewa kazi.
Sawa.
Kazi moja ni ya kwenda kumuosha mtu kwenye kisima cha maji.
Mhm.
Najua hivi visima hivi watu tunavitumia, tunatumia maji, lakini kuna mambo mabaya sana huwa yanafanyika kwenye visima.
Mm. Ah, kwenye visima. Mhm.
Kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi wanakusanyika pale.
Eh.
Ina maana unakuta sasa huyu mtu, kwa mfano yule mtu ambaye nilimpeleka mimi ni mtu ambaye alikuwa anataka apate kibali kwa watu.
Ah, sawa.
Alikuwa anataka apate kibali kwa watu, akubalike kwa watu.
Akubalike. Mm.
Sasa ina maana ni ikabidi kwenda naye pale kwenye kile kisima.
Sawa.
Tumeenda pale kwenye kisima, nikawa ilikuwa saa 7 za usiku.
Sawa.
Nikawa nimemuosha maji ya pale pale kisimani.
Hayo hayo.
Na kisima vile visima vile vya kijijini vile vya wazi vile. Yaani sio visima vile vilivyo nani labda vya kupambwa, yaani vile visima ambavyo unakuta tu ni dimbwi fulani tu hivi.
Ambavyo mtu unaweza ukaingia. Mm. Mtu anaingia anachota maji.
Wanachota maji.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yale maji ndio unakuta mnayatumia,
Mm. Mhm.
mnatumia, ina maana yale ule uchafu uchafu ule ndio unakuta unawekwamo kwenye maji.
Eh. Mhm.
Ina maana kwa lengo kwamba wanaotumia huyu mtu kwa sababu anataka kibali, apate kibali.
Ah, sawa.
Kama ni kwa mfano yule ni mtu ambaye alikuwa pia ni kijana, ila alikuwa ni mtu anayekataliwa kataliwa sana.
Sawa.
Alikuwa hana kibali sasa, na alikuwa anahitaji pia kuoa.
Mm.
Sasa ina maana alitumia njia ili kutengeneza kibali.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumefanya nalo hilo zoezi.
Sawa.
Tumeendelea hivyo nikiwa pale.
Mm.
Nikiwa pale
Mhm.
tukaondoka tena tukawa tumeenda sehemu moja kule karibia na Singida kule.
Sawa. Mm.
Kule nako tukasaidia watu wawili.
Sawa.
Tukasaidia watu wawili.
Mhm.
Ila naweza nikasema kwa akili lakini zetu.
Mm.
Mmoja alikuwa ni kijana.
Sawa.
Kijana yule alikuwa ametaka mahusiano na binti fulani.
Sawa.
Yale mahusiano ametaka, lakini yule binti hakuwa tayari.
Sawa.
Kila anapopeleka huku na huku hakuwa tayari yule binti.
Ndio.
Tukawa sisi tumefika kule, yule kijana akaja akaeleza kwamba kuna binti ninamtaka,
Mm. Sawa.
lakini hanitaki mimi.
Mhm.
Tukamwambia hamna shida, hiyo ni dawa ndogo.
Ndio.
Tukamwambia hiyo ni dawa ndogo, tutarekebisha.
Mm.
Tukamwambia hii hapa dawa. Nikawa mzoefu wa kuvuta bangi.
Mm.
Nimeendelea hivyo, ni baadaye nikawa nimerudi sasa pale kwa mganga.
Sawa.
Nimerudi kwa mganga nikiwa navuta bangi kabisa. Damu yeye navuta bangi zinanisaidia kuendesha baisikeli, naenda kuna sehemu moja karibia na Singida inaitwa Ilamba, wilaya ya Iramba, karibia kule kuna limto linaitwa Nyaraja.
Eh.
Sasa kule yule mganga alikuwa amelimako viazi.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda tunafata, kuna sisi Wasukuma tunaita michembe.
Viazi vile vilivyokatwakatwa vikakaushwa.
Vile vimekatwa katwa vile.
Mm.
Sasa tukawa tunafata sasa, unapiga bangi ya kutosha, unaenda unaamka asubuhi kwenda kule,
Mm. Sawa.
unaenda unafika jioni, kesho yako unarudi tena. Ni mbali kwa kweli, ka umbali kapo, yani kama kutoka hapa Bunda kwenda, naweza nikasema kutoka hapa Bunda kwenda Magu.
Mm. Umbali wake. Sawa.
Pengine naweza ikawa na Magu ni karibu.
Sawa.
Ni mbali kwa kweli, lakini kwa nguvu ya bangi nilikuwa nafika tu tena mapema.
Bangi inafanya yaliyoshindikana.
Kwa hiyo nikaendelea kuwa hivyo. Sasa nikiwa pale tena nikiendelea na kazi za utumishi kwa mganga, kuzindika, kuchanja watu, kwenda kuwaosha watu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Lakini pia pale kwa mganga kulikuwa na watu wanakuja, wengine unakuta wa kike, wengine ni mabibi, wengine ni madada.
Sawa. Mm.
Na sehemu kubwa mimi nilipewa kwenda kuwaosha wale mabibi, yani wale ambao umri wao umeenda.
Mabibi, kwa nini ulipewa hiyo nafasi? Mganga aliona nini kwako mpaka akupe hicho kitengo?
Hapana, mganga alipenda sana kuosha wale madada kwa sababu pia maana kuna wakati alikuwagepo na dada yangu, baadaye alimbebesha mimba.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba wale wa saizi ndogo ndogo waliwapenda kwa ajili ya matumizi yako, ndio matumizi yake.
Ah. Ah, sawa. Ana ajenda nao zingine. Eh, sawa. Mhm. Au tuendelee.
Baada ya hapo sasa kaka akaniambia, sasa hapo utakaa mpaka lini pale kwa mganga?
Kwani kwa mfano wale mabibi ulikuwa unawachanja unawaogesha?
Akwenda kuosha, kuondoa mikosi.
Unawaogesha yani ku
Na yani mnaenda naye usiku kwenye njia panda ama kwenye kisima kama nilivyosema awali kwa wale niliofanyia,
Mm. Mm. Sawa.
unaenda unamuosha, na maana anavua nguo zote tu kama kawaida.
Sawa. Mhm.
Halafu una pengine wengine tulikuwa tunawaambia alete mbuzi mweupe.
Sawa.
Mbuzi mweupe yule sio kwamba tunamchinja, ina maana tuna kwenye sikio hapa tunakata kidogo damu tunatoa, tunachanganya kwenye maji yale ambayo anayatumia yule mhusika.
Mm. Mm.
Tunaenda kuosha sasa, kuondoa pengine mikosi kwa staili hiyo.
Sawa.
Mbuzi anabaki kuwa mali ya mganga.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sasa wale ambao ni wadogo wadogo, sehemu kubwa mganga
Mm.
alipenda kuwafanyia yeye mwenyewe huduma.
Sawa.
Na Mimi sikuona shida pia, kwa sababu pia nilimuogopa yule mganga kwa jinsi nilivyokuwa namjua, maana pia alikuwa ni mganga, lakini pia alikuwa ni mjuzi pia, akitaka labda kumharibu mtu, labda huyu mtu afe awe na maisha gani, alikuwa na uwezo huo.
Mm. Ah, sawa.
Ijapokuwa na mimi pia hiyo nilikuwa ninaelewa.
Sawa.
Ikafika wakati
Mm.
nikamuomba mganga tena ruhusa nitoke kwake.
Sawa.
Nitoke kwake.
Mm.
Mganga akasema haiwezekani, wewe unatakiwa uwe hapa hapa.
Mhm.
Na kweli alinipenda yule mganga, na hata alipokuwa anatoka kwenye safari zake, mimi nilikuwa mtu muhimu sana kwake, kujua labda amekuja na nini, amekuja labda na shilingi ngapi, kuna nini, kuna changamoto gani.
Mm.
Sehemu kubwa alinipenda sana kwa kunihusisha vitu kama hivyo.
Sawa. Mhm.
Sasa akaniambia ukitaka kutoka inabidi tukae wote hapa nyumbani, alafu tupige kura.
Mm. Sawa.
Watu ambao watapendekeza kwamba uwe huru,
Mm.
utaenda utafute ulete.
Mm.
Kama wakiwa wengi basi tutakuruhusu kufanyaje, kuondoka.
Sawa.
Lakini wakiwa wachache ndio watasema wengi wakawa hapana, basi ukubaliane na matokeo.
Mm.
Mimi ikabidi nianze kazi ya kufanya kampeni, kutafuta wateja ambao wataniunga mkono mimi niwe huru, kwa sababu ni sawa nilitaka hiyo kazi, lakini nilitaka hiyo kazi niifanye nikiwa huru, siko kwa mtu, nikiwa mwenyewe.
Sawa. Ah, sawa.
Hiyo ndio nilitaka kwamba nifanye kazi nikiwa mwenyewe.
Ndio, ndio.
Baada ya kuwa
Mm.
imefika siku ambayo tunatakiwa tufanye mapendekezo, watu wafanye mapendekezo.
Mm.
Kweli watu wengi wakapendekeza kwamba ngoja tumuache tu afanyeje, aende aende ataleta.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio nikawa nimepata pale ruhusa ya kutoka kwa mganga. Baada ya kuwa nimetoka kwa mganga, nikawa nimeitwa na kaka yangu.
Mhm.
Kaka yangu akawa ameniita, alikuwa anafanya kazi ya kuendesha daladala ya baisikeli.
Sawa.
Kaniambia, bwana, twende Bunda.
Mhm.
Bunda kuna wateja wanapatikana, ukiwa na daladala ya baisikeli kuna uhakika wa kupata chochote.
Sawa.
Mimi sikuwa napenda kwa kweli kazi ya daladala ya baisikeli.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda hata kabla ya yote mambo ya uganga, nilikuwa nataka pia niwe na elimu, nijiendeleze na elimu.
Sawa.
Lakini nikaangalia pia mazingira ya nyumbani, nikaona hakuna haja tena ya kwenda kuendelea, ngoja tu niende kwenye daladala.
Mm. Sawa.
Nikawa nimekuja kukaa kwenye kazi hiyo ambayo kaka aliniitia.
Mm.
Lakini wakati huo pia nikiwa na madawa,
Sawa.
ya kila aina, madawa ya mivuto ya wanawake, labda mwanamke nimemtamani, nimetaka labda nitembee naye namna gani hata nitamrahisisha nimpate, nilikuwa nazo hizo dawa.
Ndio. Mm. Sawa.
Lakini pia labda ninapofika kwenye mazingira ambayo pengine mazingira ya uchawi uchawi, namna nilikuwa nayo madawa ya kujihami, ina maana hata ili anaporusha mishale yake mimi isinifikie.
Mm. Sawa.
Na nilipofika hapa Bunda,
Mm.
nikakaa nikaishi mtaa mmoja.
Mhm.
Ule mtaa ni yule mwenye mji alikuwa sio mzuri.
Kuna hiyo nyumba.
Alikuwa sio mzuri, maana yake kwamba alikuwa mchawi ile mama.
Sawa.
Nimekuwa pale, kila ninapokuwa nikija kufungua usiku kabisa, ninakutana na paka wengi ndani ya nyumba wanapiga kelele sana.
Mhm. Sawa.
Sasa nikawa nafanya na mimi dawa zangu ninazozijua, lakini kama hiyo hali ikawa inaendelea
Ndio. Mm.
mpaka ikafika wakati nikasema hapana, ngoja nibadilishe maeneo, maana nikahisi kama hapa nitakuwa nimezidiwa.
Ndio. Sawa.
Siku nabadilisha nahamisha vitu vyangu, yule mama akasimama akaniambia, hapana, sihamishe vitu hivi, kama umepeleka vingine vilivyosalia hamna, mpaka ule kwanza.
Mm. Ule chakula.
Akanipa adhabu kwamba mpaka ule kwanza ndio umalize hivi vilivyobaki.
Mlikuwa mna ukaribu huo wa kupeana mpaka vyakula?
Hatukuwa na ukaribu naye huyo mama.
Mm.
Yani hatukuwa na ukaribu wa kupeana chakula, ila kwa sababu pia mimi nilikuwa na uwezo wa kuhisi.
Yeah. Sawa.
Nilikuwa na uwezo wa kuhisi, yani ile mizimu niliyokuwa nayo, nilikuwa na uwezo wa muda mwingine hata mtu hajaniambia kwamba huyu ni nani.
Mm. Mm.
Huwa labda nasikia tu kwamba kuna nani, kuna fulani anaitwa fulani. Si, muda mwingine naweza nikakuona mimi nikatambua we ni nani hata bila kuambia kwamba ndio huyu.
Mm.
Sasa nilikuwa na hali ile ya kuhisi.
Mm.
Sasa tayari nikawa nimehisi kwamba huyu mama tayari kuna kitu amekiandaa kwenye kichakula.
Sawa.
Sasa nilikuwa tayari na ile dawa ya kuweka mdomoni.
Mhm.
Kulikuwa na kamzizi fulani unakaweka mdomoni, unakatafuna, hata kama kuna dawa zake ameziandaa za kichawi, ina maana hazikuzuru. Sasa nikawa nimeka wakati ananiambia na harakati za anaandaa hapo ili alete chakula, nikawa nimekaweka mdomoni, kaanza kukatafuna kale kamzizi.
Sawa. Mhm.
Leta chakula hapo, nikapiga chakula.
Mm.
Nikamaliza kula, akaanza kuniuliza kwa nini unaondoka, kwa nini? Nikamwambia mama, mimi kwani unanidai? Si hatudaiani mama.